Bwana Yesu asifiwe. Hii ni muda wetu mzuri wa kwenda kusikia neno la Mungu, na neno la Mungu ambalo tutaenda kulisikiliza, tutaenda kumalizia temu yetu ya kuhusu mambo ya ubatizo. Nadhani mwaka jana tuliongea kuhusu ubatizo na tukaachia njiani, hatukumaliza. Sasa hivi leo tutaenda kumalizia temu hii ya ubatizo. Tutazungumza neno linasema ya kwamba ubatizo wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama vile agizo Yesu Kristo alivyoambia wanafunzi wake, na ubatizo ambao sasa umefanyika na wanafunzi katika Biblia, ubatizo katika jina la Yesu Kristo. Sasa tutaenda kuangalia maandiko matakatifu na Biblia ndiyo yenyewe itatusaidia kujua ubatizo wa kweli ni upi kati ya haya mabatizo mbili, ubatizo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na ubatizo katika jina la Yesu Kristo. Tutaenda kuchambua sasa tujue ubatizo wa kweli ni upi. Kama vile agizo Kristo Yesu aliwaambia wanafunzi wakati alipofufuka katika makaburi, akawaambia kwamba mimi nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, basi enendeni ulimwenguni mukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ni agizo ya Yesu Kristo wakati alipotoka kwenye makaburi, alitokea wanafunzi wake katika mlima ule, aliwaambia kwamba waende wachunge, na Kristo aliwakutana kwenye mlima huo akawaambia kwamba mimi nimepewa mamlaka. Basi akawapatia hii andiko. Kisha kuwaambia hii andiko, alisema nini cha kufuata? Neno la kufuata, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mutakapofanya mataifa yote kuwa wanafunzi, muwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Muwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kristo anawaambia wanafunzi wake. Sasa tujiulize, je, wanafunzi walibatiza kufatana na agizo la Yesu Kristo alilowaambia? Waliendana nalo wala hawakuendana nalo? Tupate jibu. Maandiko matakatifu inasema, tukisoma katika Yohana 16 mstari wa 12 nasema hivi, nifate vizuri sana, niko polepole ili upate kuelewa maandiko matakatifu. Yohana 16, Yohana Injili 16 mstari wa 12 nasema, hata bado Kristo anasema hivi, hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamuwezi kuyastahimili hivi sasa. Kisha Yesu kuwaambia wanafunzi ya kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Akawaambia neno la kufata ya kwamba angali na mengi zaidi sana ya kuwaambia, lakini hawajakuwa na kapasite, hawajastahimili kufanya nini? Kupokea hayo maneno ambayo Kristo iko nayo yanataka kuwaambia. Hawajakuwa na nguvu, hawajakuwa na uwezo wa kuyapokea hayo maneno Kristo anataka awaambie. Kwa 16 mstari wa 13 Yohana Injili. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Sasa Kristo akasema ya kwamba atawatumia msaidizi, na atakapowatumia huyo msaidizi, huyo msaidizi ndiye atawapasha habari yote. Huyo msaidizi ndiye atawaambia maneno yote. Sasa akasema ya kwamba natakapokuja kwao, maneno ambayo atakayoyanena yote yatatoka kinywani mwa Yesu Kristo. Akasema ya kwamba na maneno yote ambayo Yesu Kristo aliwaambia, huyu Roho atawakumbusha. Akaongeza neno kusema ya kwamba huyu Roho atawakumbusha mambo mengi yenye ambayo yako nakuja, ambayo bado hayajafika, huyu Roho atawakumbusha. Tukaenda katika Yohana 16 mstari wa 14. Yeye atanitukuza mimi. Kristo anasema vile. Kristo anasema ya kwamba huyu Roho ambaye atashuka, atakuja, huyu ndiye atamtukuza Kristo. Huyu Roho yeye atanitukuza mimi. Kristo anaongea pale, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kristo anasema ya kwamba huyu Roho atakapokuja, iko nawaambia wanani? Wanafunzi, ya kwamba huyu Roho akikuja atashuhudia mambo, na yale mambo atakayoyashuhudia yote yatatoka kwa Yesu, atayatoa kwa Yesu, atayatoa kwa Yesu. Ndipo sasa anawapasha wanafunzi habari. Hii ni hali ya kwanza tunatembea nayo. Tutakuwa nakata kwa sababu ya kuogopea urefu wa mavideo. Ukiwa mrefu sana video haitembei wala haiendi. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo tunaishia kwanza hapa. Mungu akubariki ikiwa ili neno litaenda kujenga, na usiachilia hapa, fuatilia sehemu ya kwanza hadi ya mwisho. Mungu akubariki sana. Naitwa kwa jina la Mambe Ruhembuza, mtumishi wa Mungu anayepeleka injili ya kweli ya Yesu Kristo. Barikiwa na Yesu.